Furaha yako ni ipi mara baada ya kuweza kumuona jina la Gigy Money limekuwa Muislamu, lakini na shehe anamwombea mema, walau afuate mstari huo uliopo muda huu?
Mimi naona labda furaha yangu inaweza ikawa ni kubwa zaidi. Kwanza kitendo cha kuingia katika dini yetu na kuwa Muislamu, naona namna gani tunaongeza timu. Tunaongeza timu katika mapambano yetu ya kuusimamia Uislamu, ya kufanya tupate ushindi kwa kile ambacho Muumba wetu ametuleta kuja kupambana nacho hapa. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwanza ameingia katika dini yetu, lakini pia namuombea Mwenyezi Mungu asiwe ameingia tu kwenye dini alafu akawa si mwenye kufata yale yanayotakikana katika dini. Ehe, kwa sababu Uislamu ni wengi Waislamu. Hata mimi mwanzo nilikuwa Muislamu, sikuwa Mkristo. Nilikuwa Muislamu lakini nilikuwa siishi Kiislamu. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi namuomba Mwenyezi Mungu, kama ambavyo nimetoka kusema hapa, natamani waje. Basi natamani Mwenyezi Mungu kama angemfanya yule dada sasa naye akaja kushika kweli kweli, na waje na wengine na wengine na wengine. Ninaamini wale mashabiki wengi watabadilika kupitia sisi. Wengi watabadilika. Kwa hiyo namwombea Mwenyezi Mungu, ameingia kwenye Uislamu lakini amfanye aishi namna ya Uislamu unavyotaka, aishi Kiislamu. Asiwe tu Muislamu, aishi Kiislamu. Hicho ndio ninachokitamani kwake, na insha Allah Mwenyezi Mungu anaweza kapokea hilo. Yeye ndo mjuzi zaidi. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kijana wangu bado mdogo na ndo ameanza, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwanzo wake ni mzuri. Ameshiriki nusu juzuu, bado kadogo. Ameshiriki nusu juzuu na ametoka kwa mshindi wa kwanza.
Ni mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu sambamba na kusoma, na mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria mashindano haya ni pamoja na UKHTY SNURA. Nazungumza naye atuambie vile ambavyo yeye ameshuhudia na vile ambavyo kijana wake ameshiriki. Madam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza ningetamani nifahamu kwa kijana wako. Tulizungumza na babake pale, amesema bwana, kijana wangu na mimi ni miongoni mwa washindi. Lizungumze hili, ni kweli kijana wako na ameshinda kwenye kipengele kipi hasa?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kijana wangu bado mdogo na ndo ameanza, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwanzo wake ni mzuri. Ameshiriki nusu juzuu, bado kadogo. Ameshiriki nusu juzuu na ametoka kwa mshindi wa kwanza. Mimi kwa kweli naona motisha kubwa sana sana. Yaani kwa kweli nimeiona na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kilio changu kikubwa ni watoto wangu kukishika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukihifadhi na kukielewa kwa maana na kukiishi. Yaani hiyo ni ndoto yangu kubwa sana. Na vile vile na kijana wangu ameshiriki juzuu 3 lakini hakubahatika kushinda kwa leo. Kwa hiyo waliingia wawili. Mmoja alishiriki juzuu 3 na huyu mdogo alishiriki nusu juzuu. Allah amenipa kwa huyu ambaye ameshiriki nusu juzuu, lakini hata yule pia amenipa kwa sababu mimi huwa naamini wote walioshiriki pale ni washindi. Unajua wakati mwingine mtu anakuwa na ile uoga na nini, lakini si kwamba hajui kusoma. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, na naomba aendelee kuwakuza katika Qur'an.
Huyu wa nusu juzuu huenda mtu hajaona kimo chake. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 4.
Miaka 4. Wow. Ni wewe unamfundishaga ama amelisi kwa nani hivi? Mbona mtoto mdogo lakini anakuwa na wepesi kama hivi?
Tukizungumza kurithi basi labda atakuwa amerithi kwa babake, kwa sababu babake Qur'ani ndio imekaa vizuri kichwani. Mimi bado najisukuma mdogo mdogo, lakini mwenzangu yeye amenitangulia sana. Qur'ani imekaa, lakini pia hatuwezi kusema kurithi. Ni jitihada. Jitihada kwa sababu mtoto wangu mimi anasoma kwenye hii madrasa ya hapa Swalihin, na tunachokifanya katika jitihada ambayo nimeiona matunda yake, na nimeona matunda kwa kweli, kwa sababu hana muda mrefu sana kwenye hii madrasa, na nilimleta hapa hajui hata alifu wakati amekuja, hajafika hata miezi 4. Amekuja hapa hajui alifu na hajafika hata miezi 4, lakini leo hii ameshiriki nusu juzuu na ameweza kutoka nafasi ya kwanza. Jitihada kubwa ya kwanza nayoiona mimi ni tunajitoa, tumemtoa kwa ajili ya Allah mtoto wetu. Mimi mwanangu anakuja darasani alfajiri. Alfajiri kabla ya kwenda shule. Anakuja kusoma Qur'ani alafu ndo anapelekwa shule kila siku. Kwa hiyo hiyo ni kubwa sana. Kuna wengine mtu mwingine hawezi kumtoa mtoto kama yule wa miaka 4 alfajiri kamkuta yuko huku anasomeshwa Qur'ani, alafu ndo aende shule, anaona kama bado mdogo, alale kwanza, afanyaje. Lakini mimi mtoto wangu namzoesha. Kwanza Muislamu anatakiwa azoeshe kuamka alfajiri, ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo hata baadaye haitamsumbua. Kwa hiyo ndio jitihada ambayo naiona sana, kwa sababu Anakuja kuishika kitabu cha Mwenyezi Mungu kabla akili yake haijachoka.
Angali mdogo.
Kabla akili haijachoka, kwa sababu akienda shule anakuwa tayari Qur'ani ameshasoma. Anaenda shule na akirudi shule anarudi tena kwenye Qur'ani. Kwa hiyo akiamka kitu cha kwanza ni Qur'ani kwanza kabla ya shule ya.
Ni faraja kiasi gani kuona kizazi chako kinaishi vile ambavyo wewe unahitaji kwenye misingi ya kumfuata Mwenyezi Mungu?
Mimi najisikia raha na bado najiona. Yaani najisikia raha na ninaona bado na namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie akiongoze kizazi changu kiishi katika njia yake.
Inshallah. Umetoa zawadi pale kwa kijana, sikumbuki juzi ngapi, aje dukani kwako kuchukua nini viatu. Ulijiandaa na hili kwamba nitatoa zawadi hii ama ni ghafla tu uliguswa na vile ambavyo amesoma?
Ni siwezi kusema kwamba eti sikujiandaa alafu nikiwa niwe mkweli. Mume wangu ndo aliipendekeza kabla ya mimi. Yeye ndo aliipendekeza. Kwa hiyo aliipendekeza kabla tu akanipa hiyo taarifa na mimi nikaja nikawaambia. Kwa hiyo yeye ndo haswa mhusika aliyeitoa hiyo zawadi. Ila kwa sababu ndo hivyo Snura Shoes, kwa hiyo mtu lazima ndio nini, lakini hii zawadi haswa mlengo kabisa mwenyewe aliyeikusudia alikuwa ni mume wangu. Lakini mume wangu ndio mimi. Kwa hiyo ilikuwa ameshasema na mimi nikaja nikawaambia, jamani, mshindi wa juzuu 30 yoyote atakayeshinda anatakiwa ingie dukani achukue kiatu anachokitaka.
Wakati mashindano yanaendelea, katikati ya mashindano mvua kama ilitaka kukatisha fulani hivi, mwisho wa siku mambo yakamalizika. Tusemeje, ni baraka za Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani tukufu ama tafsiri yake nini hasa?
Tuna tafsiri ni baraka, kwani mvua tunaionaje? Bila mvua kweli tunaweza tukaishi?
Hata kwa Kishki ilinyesha.
Hiyo ni baraka, ni jambo la kawaida kabisa, wala sio shida. Si unaona mvua imenyesha na jambo limeendelea vizuri. Alhamdulillah.
Sawa, tuzungumzie zawadi yako ambayo alitangaza pale Sheikh Kishki ya wewe sambamba na mumeo kuweza kupata safari ya kwenda Maka kama sikosei. Furaha yako ni hii hapa, ulitarajia? Mtu anaweza kujiuliza kwa nini Snura mtu maarufu, ama ilitokea tu, ama Kishki aliwapanga itakuwa hivi, ama tafsiri yake nini?
Kwa kweli Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo amenipa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ametugea, kwa sababu mimi mpaka nafika pale kwenye kikao kile sikujua kwanza kama hata timu yangu itashika nafasi ya kwanza. Ndo kwa mara ya kwanza nimeingiza timu kwenye yale mashindano ya Qur'ani. Yani ndo kwa mara ya kwanza sisi tumeingia kuwa volunteers pale. Kwa hiyo sikuwaza kama timu yetu inaweza ikashika namba moja. Na hata wakati anataja mshindi wa tano, kwanza nilihisi labda tunaweza yani nilihisi huenda tukawa watano. Nilihisi.
Mbona kama umejikatia tamaa hivi?
Nimeona watano.
Watano?
Kwa sababu unajua yale makundi wenzetu wana uzoefu. Wako muda mrefu, wana miaka na miaka. Sisi ndo kwa mara ya kwanza tumeingia kufanya. Japokuwa tulifanya kazi ngumu na tulifanya kwa moyo na tulifanya kwa ajili ya Allah. Na ndio maana nikasema Allah ndo aliyetugea, kwa sababu aliona mioyo yetu sisi tulienda pale kwa ajili ya Allah na sio kitu kingine. Kwa hiyo hata wakati anataja mshindi mimi kichwani sikuwaza hilo kwa kweli. Alivyotaja watano nikaona basi hapa sisi hata hatujapata. Lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake na sisi tuna mipango yetu. Kumbe ilikuwa sisi tumeshika nafasi ya kwanza, na nafasi ile tulishika kwa kweli tulistahili, kwa sababu kazi pia tulioifanya ilikuwa ngumu sana. Sio nyepesi. Sio nyepesi na sio kila mmoja anaweza kuifanya.
Sasa tumwambie huyu ambaye ameanzia story kuona kwamba Snura na mumewe wamepata zawadi na kwa Sheikh Kishki. Sababu ilikuwa ni nini hasa?
Sababu ni kutokana na kazi ambayo tuliifanya pale kushinda, ndo tukazawadiwa hiyo ticket. Kwa sababu pale volunteers tulikuwa tuko wengi na makundi yalikuwa karibu 22. Kwa hiyo makundi matano ndio yaliyoshinda. Ikiwemo ndio hilo kundi letu ambalo lilikuwa nimeshika namba 1. Sasa sisi zawadi yetu ndio ilikuwa ni tiketi ya kwenda Umra, mimi na mume wangu, na kuna makundi mawili pia na wenyewe wamepata tiketi ya kwenda Umra moja moja, na wengine walipata nadhani kama 500,000 na simu.
Sawa, jina la Snura limekuwa ni jina zuri ambalo linatajwa vizuri sana kwenye mifano ya watu. Mara kadhaa wanawake maarufu nchini kwetu tunapokuwa wamefanya kitu wanasema igeni mfano wa Snura, igeni mfano wa Snura, fanyeni kama hivi kwenye moja na mbili kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Natamani nisikie kutoka kwako, huwa unaisikia na furaha zako ni zipi kuona kwamba wanakulinganisha kwenye mambo mazuri zaidi ambayo Mwenyezi Mungu anayapendelea?
Mimi huwa nasikia raha, nafurahi mpaka nafurahi kwa machozi. Na huwa ninamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka anasema sijui Mola wangu nikushukuru vipi, naona kila ninavyokushukuru pia kama haya. Yaani shukrani yangu bado naiona ndogo kwa Mola wangu kwa yale ambayo ananitendea, kwa sababu nakutana na mengi sana, nakutana na watu ambao wanakuambia nabadilika, mwingine nimebadilika kwa sababu yako, mwingine, yani ni vitu vikubwa sana kwangu.
Yaani namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na niombe tu wengine pia wajitoe, warudi tushirikiane kufanya kazi ya Allah, warudi, kwa sababu nimekuja kugundua kumbe kuna namna fulani ukiwa maarufu alafu ukatoka kwenye yale maisha ukaja huku, kuna namna watu wanaona kwamba ameweza fulani, nami naweza. Kuna ushawishi unaongezeka, unakuwa mkubwa. Kwa natamani sana angepatikana hata na mwingine, hata na wawili, hata na watatu, hata na 10, hata na wote, tuje tufanye kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwenye kubadilika kwako mwanzoni lazima kuna kuwa na vile watu wanasema huyo tunampa muda fulani atarejea tu. Wengine watakusema vibaya, wengine watasema hivi. Kuna namna yote sasa hivi kwamba watu wanakubali kusema kwamba kweli umechagua njia sahihi, maneno mabaya yameisha kwao?
Ni kweli mwanzoni watu walikuwa na wasiwasi, lakini sasa hivi sijaona wasiwasi. Tena mwingine anakuambia mimi tena hapa basi sina tena wasiwasi. Ila kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kujua haja yake na yeye ndio amepanga maisha ya kila mwanadamu. Kikubwa ninachokiomba kwake anifishe nikiwa katika njia yake basi.
La mwisho la kumalizia, nilipata bahati ya kuweza kuzungumza na shehe mmoja hivi anaitwa Sheikh Diwani, yuko Mbagala, kuhusiana na kubadilisha kwa dini kwa Gigi Money, mmoja kati ya watu ambao naamini unawafahamu. Alimtolea mfano mzuri sana, alisema kwamba mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanawatumainia wabadilike ni Gigi. Ningependa afuate mfano kama wa Snura, na muombea kwa Mungu aendelee kuwa hivi, mwisho wa siku na yeye aingie kwenye dini. Ningetamani nifahamu nawe kutoka kwako, furaha yako ni ipi mara baada ya kuweza kumuona jina la Gigi Money limekuwa Muislamu, lakini na shehe anamuombea mema, walau afuate mstari huo uliopo muda huu?
Mimi naona labda furaha yangu inaweza ikawa ni kubwa zaidi. Kwanza kitendo cha kuingia katika dini yetu na kuwa Muislamu, naona namna gani tunaongeza timu. Tunaongeza timu katika mapambano yetu ya kuusimamia Uislamu, ya kufanya tupate ushindi kwa kile ambacho Muumba wetu ametuleta kuja kupambana nacho hapa. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwanza ameingia katika dini yetu, lakini pia namuombea Mwenyezi Mungu asiwe ameingia tu kwenye dini alafu akawa si mwenye kufata yale yanayotakikana katika dini. Ehe, kwa sababu Uislamu ni wengi Waislamu. Hata mimi mwanzo nilikuwa Muislamu, sikuwa Mkristo. Nilikuwa Muislamu lakini nilikuwa siishi Kiislamu. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi namuomba Mwenyezi Mungu, kama ambavyo nimetoka kusema hapa, natamani waje. Basi natamani Mwenyezi Mungu kama angemfanya yule dada sasa naye akaja kushika kweli kweli, na waje na wengine na wengine na wengine. Ninaamini wale mashabiki wengi watabadilika kupitia sisi. Wengi watabadilika. Kwa hiyo namuombea Mwenyezi Mungu ameingia kwenye Uislamu, lakini amfanye aishi namna ya Uislamu unavyotaka, aishi Kiislamu. Asiwe tu Muislamu, aishi Kiislamu. Hicho ndio ninachokitamani kwake, na insha Allah Mwenyezi Mungu anaweza kapokea hilo. Yeye ndio mjuzi zaidi.
Amina. Dua lako ni lipi kwa yeyote ambaye ulikuwa unampenda kipindi hiki unatamani na yenyewe aingie kwenye mstari mzuri zaidi?
Dua yangu ni hiyo hiyo, natamani sana ndugu zangu waje. Yaani natamani waje tushirikiane tufanye kazi ya Allah. Natamani sana. Natamani niongee, yani sijui hata niongeeje ili mtu aweze kunielewa, aweze kujisukuma. Lakini kikubwa ni dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kubadilisha waja wake. Sio kwa ujanja wetu sisi binadamu, hapana. Hatuna ujanja huo. Na hasa ukiwa kwenye maisha yale, huwezi kuwa na ujanja wa kusema mimi mbona hivi, hapana. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe akusaidie. Kwa hiyo mimi nacho sukuma ni dua tu, kumuomba Mwenyezi Mungu azidi kuwaleta na wenzangu ili tuweze kushirikiana, tuweze kuhusiana na kukumbushana haki na kupitishana katika njia ya haki, na sisi wenyewe pia atusaidie tufe akiwa ameturidhia.
Kwa namna yote umeanzisha taasisi yoyote labda kuweza kuwapa mawaidha watu kama hawa na wenyewe waje huku?
Mimi kwa kweli sijaanzisha taasisi, ila Allah mwenyewe amekuwa akinituma karibu kila kukicha. Naitwa huko, naitwa huko, naitwa huko, naitwa huko, lakini sijaanzisha taasisi. Ni kwamba watu wenyewe tu wanaandaa, wananiita, naenda huku, naenda kule, naenda huko. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndio amekuwa akinituma kwa waja wake, lakini mimi sijaanzisha taasisi. Mimi nina timu tu, ni timu Janna, na timu Janna kazi yake ni kusafisha misikiti basi.
Na unahisi unawafikia watu ambao labda tulikuwa tunahitaji wabadilike kupitia timu yako?
Kupitia timu yangu sisi tuko katika kusafisha nyumba za ibada. Lakini kupitia ile kutoka kwenda kuzungumza na watu zile mawaidha, hiyo naona inawafikia watu. Kwa sababu nimeona hata clip kadhaa tu ambazo zinakuwaga kwenye akaunti yangu, hata ukisoma comment unaona namna gani watu wanaguswa, namna gani mtu anataka kubadilika, namna gani mtu anataka kuongea na wewe private, unaongea naye, unajaribu kumgusa. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo mimi nayoiona watu wanaitumia au mimi mwenyewe pia naitumia katika kuweza kusukumana. Lakini kwenye timu kazi yetu kubwa sisi Tumeelemea sana katika jambo la kufanya usafi kwenye nyumba za ibada. Na sio jambo ambalo tunapita tukilitangaza, hapana.
Na hamna mpango huo labda kuweza kuwafuata mmoja mmoja labda kuambia?
Yaani nianze kufuata watu majumbani mmoja mmoja au
I mean labda kuna wale watu maarufu wewe ulikuwa unawatamani na wenyewe waje huku ambao wanafahamika.
Kweli bado sijapata hilo wazo la kumfuata mtu mmoja mmoja watu maarufu. Nakumbuka kuna mtu mmoja kidogo niliwahi kuongea naye. Alhamdulillah nilipata majibu mazuri. Maana wakati mwingine unawaza pia mrejesho utakuwaje. Lakini alhamdulillah nilipata majibu mazuri. Lakini bado Allah hajamjalia na nazidi kumwombea Mwenyezi Mungu amjalie ashtuke atoke kule. Lakini sijaanza ile kusema nafuata mmoja mwingine mwingine mwingine, hapana bado. Labda Allah mwenyewe atanipa njia, maana yeye ndio mwenye kuniongoza. Mimi sina lolote naloliweza.
Una jina la mtu yote kichwani ambaye ungetamani aje huku?
Naotamani ni wengi, lakini sidhani kama itakuwa ni sahihi kuanza kutaja majina ya watu hapa. Na watamani ni wengi sana sana sana, wapo kichwani kwangu. Lakini nisingependa kutaja mtu jina. Kwa sababu kwanza simjui vizuri undani wake, huenda amejikithirisha kuliko hata mimi ambaye mnaniona. Kwa hiyo sipendi kumtaja mtu.
La mwisho la kumalizia?
La kumalizia, tufanye ibada, ndio kitu kilichotuleta. Mengine ni support tu, tufanye ibada, tujikithirishe kwenye ibada, tujipendekeze kwa Mola wetu. Yeye ndio kila kitu.
Asante.
Haya, alhamdulillah, asante kaka.